Alhamdulillah. Alhamdulillah biismihi Allahu asluhu aliha ya'lahu ta'allaha ilahu fazida fihi al litafhimi wa ta'dhimi fasara al-ilahu thumma hudhifat al-hamzatu bi'adami ihtijajiha fasara al-lahu thumma udghimat al-lamu fi al-lami fasara Allahu thumma as-salatu was-salamu ala sayyidina Muhammad sayyidul jinni wal insi sayyidul arabi wal ajami wa ala alihi wa sahbihi wa man ihtada bihadi akhir az-zaman. Qala Allahu ta'ala fi tanzil: ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Wa qala aidan: ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allahi tawbatan nasuha. Wa qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam: wallahi inni la astaghfirullah wa atubu ilayhi fil yawmi akthar min 70 marratan. Amma ba'd, awalan usikum wa nafsi bitaqwallah. Ikhwata al-iman, ahbaba rasulillah, ndugu zangu katika imani, wapenzi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwanza kabisa nawahusia pamoja na kuihusia nafsi yangu swala zima la kumcha Allah, kwani wale ambao waliotutangulia baadhi yao waliweza kumjua Allah na kufuata maamrisho yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mpaka wa leo baadhi tukiwataja tunasema radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee mtu fulani ama watu fulani. Kwa nini? Kwa sababu walijua Uislamu sio chama cha mtu. Walitambua Uislamu ni ridhio lake Allah, kama anavyosema katika Suratul Maida, anasema al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Allah ameridhia Uislamu uwe dini yetu. Kwa hivyo hao hawakufanya Uislamu kama chama cha mtu, walimpenda Allah wakafuata maamrisho ya Bwana Mtume na kile walichoteremshiwa, mpaka baadhi wakiwa duniani wakawa wamebashiriwa pepo. Mwenyezi Mungu atujalie hiyo pepo na tupate radhi zake. Kule Misri, kule nchi ya Misri alitokezea mtu mmoja alipata maradhi ya tumbo. Huyu bwana alikuwa ni Muislamu, akaenda kwa specialisti wa amradhul batiniya, akaenda kwa daktari, lakini daktari alikuwa si Muislamu. Daktari mwenyewe kazi yake ni kutibu maradhi ya tumbo. Alipomwendea daktari, daktari akachukua vitu vyake, kisha mwisho akamtizama mgonjwa wake, akamwambia kwa masikitiko, ya fulani, ewe fulani, maradhuka yahtaju ila amaliyatin jarahia, nimekupima lakini maradhi yako yanahitajika kufanyiwa operation, upasuaji. Yule mgonjwa akaanza kuhuzunika na kusononeka, huku anamwambia daktari wake, ya tabib, ewe daktari, baini wa baina Ramadhani yauman, baina yangu mimi na baina ya mwezi mtukufu wa Ramadhan bado siku moja. Ukinifanyia operation huenda nikakosa kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhan. Ukinifanyia upasuaji huenda nikakosa fadhila ziliyoko katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Kwa hivyo saudu ilaika baada Ramadhan, nipe ruksa kwanza nikafunge nikamilishe mwezi mzima, alafu nitarudi kwako nifanyie operation. Daktari akamwambia sawa, nenda alafu urudi. Faada ila tabib, mgonjwa alirudi baadaye. Lakini aliporudi mara ya pili, daktari alifanya nini? Daktari alichukua vitu vyake akaanza kumtizama mgonjwa wake kwa mara ya pili, na huku yuwashangaa, anamuuliza, wewe ulienda kwa daktari gani wewe? Naye anamwambia dhahabtu ila tabibi.
Huyo Dr. Ramadhani yoishi wapi? Kama yoishi Shanzu, niambie nende nikampea visit, nikamtembelea, nifundishe baadhi ya ilmu alionayo. Daktari wako ni bingwa kunishinda mimi, kakuponyesha bila hata kukufanyia upasuaji wowote. Naye akajibu akasema, huwa fi kitabina, kama unamtafuta daktari mwenyewe basi yuko katika kitabu chetu cha Qur'an, utampata hapo. Nahnu muslimun, na sisi ni Waislamu. Ndugu zangu watukufu, tuko na ushindi na Qur'an. Kila ambacho Mwenyezi Mungu ametuambia ndani ya Qur'an kiko na faida na sisi wenyewe. Kwa mfano, ibada ya saumu. Hakuna ibada hata moja ambayo Mwenyezi Mungu alitupatia ibada hiyo sisi waumini tusipoifanya, labda Mwenyezi Mungu atapungua mahali hivi. Hakuna. Bali ibada zote ambazo Allah alizotupatia, kila ibada ukiichunguza iko na faida na sisi wenyewe. Sasa hili ni kumi la pili katika mwezi mtukufu Ramadhani, tunafukuzia kumi la tatu. Ismu Ramadhan, jina lenyewe Ramadhani liko na herufi tano: Re, Mim, Dad, Alif wa Nun. Ramadhan. Farra'u min Ramadhanu rahma, wal mimu min Ramadhanu maghfira, wal dadu min Ramadhanu dhamanu lil janna, wal alif min Ramadhanu amanu, wan nuni min Ramadhani nurun. Ramadhan. Hizo herufi zenyewe ziko na maana. Ndio maana tunaambiwa katika kumi hili la pili ni kumi la maghfira. Msikiti siku ya kwanza na ya pili ya mwezi mtukufu Ramadhan, adhuhuri ya alasiri ilikuwa inajaa mpaka mwisho kule, lakini kumi hili la pili adhuhuri, wacha Ijumaa, adhuhuri ya kawaida tu ya Ramadhan hatujazi tena mpaka mwisho. Watu wanakimbia maghfira, wanakimbia msamaha. Kwa hivyo inshallah leo nitakuwa nanyi katika khutba yenye kusema faida ya kumwomba Allah msamaha katika mwezi mtukufu Ramadhan, lakini katika hali ya kutoka chozi kwa ajili ya Allah. Nini faida ya kusimama usiku na kumwomba Allah katika mwezi mtukufu Ramadhan? Nini faida ya kumwomba Mwenyezi Mungu msamaha wakati chozi linatoka? Mwenyezi Mungu akusamehe makosa yako, kwa sababu baada ya mwezi mtukufu Ramadhan kuna wengine wetu hapa tutakuwa tumefuzu, tumefaulu. Kuna wengine wetu hapa tutasamehewa madhambi yetu yote, lakini kuna wengine hatutasamehewa madhambi yetu. Kwa hivyo nawaombeni, airuni adhanan wa'iyan wa quluban saghiyan, naomba muniazime masikio yenu, tena masikio yenye kusikia vizuri mno na nyoyo yenye kuchukua na kuhifadhi na kubadilisha maneno kuwa vitendo. Taalau, njoni pamoja nami katika khutba kama hii, tauba subtopic, kutoka chozi kwa ajili ya Allah, ili hili kumi la pili tuweze kumwomba Mwenyezi Mungu msamaha, atusamehe makosa yetu. Yuwasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'an, katika Suratu Tahrim, ni sura ya 66 aya 8. Yuwasemaje? Isma'u wa'u wahfadhu wala tansau, tegeni masikio musikilize vizuri na wala msisahau. Anasema a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Anasema ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha, enyi mlioamini. Allah hakusema ya ayuhan nas, enyi watu, kwa sababu akina John na akina Peter na wao pia ni watu. Allah anazungumza na sisi Waislamu, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao kwamba mliamini, ni sisi hapa. Tufanye nini? Anasema tubu ila Allahi taubatan nasuha, basi tubuni kwa Allah tauba ya kikweli kweli. Fahal tubna, je, tushawahi kutubia? Je, tushawahi kurudi kwa Allah? Tukianza kuulizana hapa msikitini, hebu fungeni mlango, tushafunga.
Haya, tuanze mtu wa kwanza wa kulia mpaka wa kushoto, kila mmoja, wewe ushawahi kutubia? Wewe ushawahi kutubia? Mwingine atakwambia Sheikh, ndio mimi nilitubia, ilikuwa ni Ramadhani iliyopita, ilikuwa ni kumi la mwisho. Siku hiyo nilikuwa nalia kwa sababu nilikuwa natafuta Lailatul Qadr. Ushawahi kutoka chozi kwa ajili ya Mungu? Na kwa sisi tuliooa, kuna madhambi mengine wewe ulifanya pamoja na mkeo, na kuna madhambi mengine uliyafanya zamani na umesahau, lakini Mungu anayakumbuka. Unaonaje umwamshe mke wako usiku leo? Mwambie mke wangu, tafadhali inuka tuswali. Tuswali qiyamul layl, kisha baada ya sala zetu tuketi chini tuanze kufikiria makosa tuliyoyafanya, kisha tuanze kutoka machozi, tumwambie Mwenyezi Mungu tusamehe makosa yetu. Na tena tumwambie Mwenyezi Mungu, kuna madhambi mengine wewe Allah unayakumbuka, lakini sisi hatuyakumbuki. Basi Allah, kwa kuwa unayakumbuka, tusamehe makosa yetu, kwa sababu wewe sifa yako huwa Raufur Rahim. Miongoni mwa sifa za Mwenyezi Mungu, yeye ni mwenye kusamehe na ni mwenye kurehemu. Na wale ambao hawajaoa na waonao wasimame wao wenyewe usiku, wasali usiku, kisha muombe Mwenyezi Mungu msamaha. Uanze kutoka chozi kwa ajili ya Allah. Mwenyezi Mungu tusamehe makosa yetu. Sikilizeni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasemaje? Bwana Mtume anasema, wallahi inni la astaghfirullah, mimi mtume wenu naomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu. Mtume yuko na makosa gani? Kasamehewa madhambi yake yaliyotangulia na yatakayokuja. Huku anasema inni la astaghfirullah, tena wa atubu ilayhi fil yawmi akthar min 70 maratan, tena natubia kwake Allah siku moja zaidi ya mara 70. Hadithi nyingine inasema min mi'ata marra, mara 100 kwa siku. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaomba msamaha. Mimi na wewe ambao ni wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, siku moja tunaomba maghfira mara ngapi? Angalia imamu anapotoa salamu, kila mmoja bisura, huyo anaenda kwenye shughuli zake. Salamu ikiisha salatu, hakuna hata atumaanina, hakuna hata sakina kidogo, utulivu kidogo. Baada ya sala useme subhanallah, subhanallah, astaghfirullah, hakuna. Mwambie Mwenyezi Mungu basi nisamehe. Kila mmoja anawahi kwenye shughuli zake. Wa bihadha, na kwa ajili hiyo basi, antakilu min huna ila mahkamati ilahiyya, itabidi niwaondoeni nyote mahali mulipo niwapeleke kwenye hukumu maalum, linara wa na'lam, ili tuone na tujue madha qala maulana, nini anachosema Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'an. Nitachukua fikra zenu nizipeleke ndani ya Qur'an ili tutafute kisa miongoni mwa visa ambavyo Allah ametusimulia ndani ya Qur'an. Tusome kisa hicho ili tupate kuona ladha na utamu wa kutoka chozi kwa ajili ya Mungu. Faida yake ni nini unapolia kwa ajili ya Mungu? Kwa hivyo Qur'ani iko mbele yetu, tunaifungua, tumeiona Suratu Safat. Hii ni sura ya 37, tumeiona aya nambari 139. Yuasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Anasema wa inna Yunus laminal mursalin, wa inna Yunus laminal mursalin idh abaqa ila al-fulki al-mashhun fasahama fakana minal mudhadhin faltakamahu al-hut wa huwa mulim falaula, sikiliza hapo, falaula annahu kana minal musabbihin lalabitha fi batnihi ila yaumi yub'athun. Ni kisa kirefu, lakini tutachukua kipengele chetu peke yake tupate kusoma na kufaidika faida ya kulia kwa ajili ya Allah. Mwenyezi Mungu anasema wa inna Yunus la minal mursalin, hakika ya Yunus yeye alikuwa miongoni mwa mitume. Kuna rasul na kuna nabii. Rasul ana cheo kikubwa zaidi kushinda nabii, na ukisikia rasul automatic ni nabii. Kwa hivyo ukisikia rasul huwa yeye ni mtume na ni nabii kabisa. Lakini hawa Hivyo adadul anbiyai kulluhum, idadi ya manabii wote ambao Allah amewatuma hapa duniani ni 124,000 nabii, ni 124,000. Katika hao wako 313, 313, hawa wako na cheo cha rasul, tena nabii, lakini waliobakia ni manabii peke yake. Katika hawa wako 25, 25 ambao wametajwa ndani ya Qur'ani tukufu. Katika hao wako khamsa, wako watano ambao ni ulul azmi, bora kuliko wale mitume wengine. Katika hao watano ondoa mmoja, huyu ni mtukufu wa daraja, naye si mwingine bali ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa Allah anasema wa inna Yunus la minal mursalin, wa inna Yunus la minal mursalin, ya kwamba Yunus yeye alikuwa miongoni mwa hawa mitume. Wanasema anaitwa Yunus ibn Matta. Tizama kitabu cha Sheikh Muhammad Ali Sabun, hichi ni Qususul Anbiyai, kinaitwa An-Nubuwat wal Anbiyai, katika ukurasa 305 utajisomea mwenyewe. Wanasema anaitwa Yunus ibn Matta, katumwa katika kijiji cha Ninawa katika mji wa Mosul katika nchi ya Iraq. Akafanya nini Ninawa? Aende akawalingania watu waache kuabudu masanamu. Watu wa Ninawa walikuwa wanamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, ibada ya shirki. Na cha ajabu, ibada hiyo mpaka leo baadhi ya watu wanaifanya. Mtu anakuja msikitini anasali, anasema iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, kwako wewe Allah tunakuabudu na kwako wewe Allah tunaomba au tunataka msaada, ilhali kiunoni yuko na hirizi, ilhali mkononi yuko na hirizi. Kalla wa alfu la. Juice ni kinywaji chenye ladha, lakini ukichukua juice ukachukua najis kidogo tu najis, alafu ukaweka kwenye juice, ukamwambia ndugu yako chukua kunywa, hata kunywa atakataa. Juice ni nyingi kwenye glass, lakini umeweka najis kidogo, umeiharibu juice yote. Kwa hivyo kama ni Allah unamsujudia Allah, unamwabudu Allah, basi elewa huwa ahadun samadun lam yalid walam yulad, ni Allah peke yake, usimshirikishe Allah na chochote. Sasa watu wa Yunus walikuwa wanamshirikisha Allah. Allah anamwambia Yunus, nenda kwa watu wako waambie waache ibada ya shirki, tena waniombe msamaha, mimi nitawasamehe. Ni kama vile sisi umma wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tumefanya madhambi na madhambi na makontena ya madhambi. Mungu anasema tubu ila Allahi taubatan nasuha, tubuni kwa Allah, rudini kwa Allah. Lakini mioyo yetu inakuwa kama kutu, hatutaki kurudi kwa Allah. Sote tunajua marikiti. Pale marikiti sokoni kuna watu wanauza chungu, kuna watu wanauza chungu. Kile chungu ukinunua siku moja alafu kakitumia, ukikisugua vizuri kitarudi kipya kama vile mwanzo. Lakini ukikitumia wiki mbili, mwezi mmoja, miezi miwili, utakapokuwa unakiosha kile chungu bado kitabaki baki ya uchafu uchafu na weusi weusi. Kwa hivyo ukifanya madhambi, fanya haraka kurudi kwa Mungu. Usifanye madhambi ukajaza madhambi na ukaendelea na madhambi mpaka hata moyo ukawa unashindwa kurudi kwa Mungu kumwambia Mungu nisamehe. Mwanadamu, miongoni mwa sifa zetu ni kukosea, miongoni mwa sifa zetu ni kusahau. Kwa hivyo tunapokosea na tunaposahau, tufanye haraka kurudi kwa Mungu. Hii itakuwa ni sifa nzuri kwako wewe. Kwa hivyo Yunus anaambiwa na Allah, waambie watu wako watubie. Watu wake hawatakumsikiliza. Watu wa Yunus mfano wao ni sawasawa na watu wa Nabii Nuh ibn Lamik. Allah anasemaje? Sikiliza watu wa Nuh. Allah anasema ja'alu asabi'ahum fi adhanihim wastaghshaw thiyabahum wa asarru wastakbaru istikbara. Watu wa Nuh, akiwafuata Nuh watu wake kuambia la ilaha illa Allah, watu wake wanachukua vidole wanafanya hivi, Wanachukua nguo wanajifunika, hawataki hata kumwangalia Nabii Nuh. Mfano huo ni kama mfano watu wa Nabii Yunus. Yunus akiwafuata watu, acheni kuabudu masanamu, watu wanajifunika finika au wanakimbia. Na haya mambo yako mpaka leo. Leo watu wamekati maskani kwenye majumba yao. Kuna ndugu zetu watu wa tabligh wanaotoka siku 3, siku 40, wanatembea saa nyingine kukumbusha, na huwa mara nyingi wanakumbusha kalima moja nzito sana, la ilaha illallah Muhammad rasulullah. Hii kalima Muislamu hujajua uzito wake wewe. Sasa watu hawa mashekhe hawa wanapokuwa wanatembea, vijana wameketi maskani, wengine wanapigana makumbo, do wanakuja hawa, wakifika hapa wataanza maqala, hebu tumkimbie, wanaingia majumbani, kisha wakishapita, vipi, washapita hao? Wengine wanawakimbia mpaka walimu wa shule. Mwalimu wa shule anapokuja, vijana wanaingia majumbani, na mwalimu wa shule naam, anafanya da'wa. Mwalimu wa shule anafundisha ilmu na anafundisha akhlaq, tabia. Sasa wewe kwa nini unamkimbia mwalimu wa shule? Kwa nini unamkimbia mwalimu wa madrasa? Kwa nini unamkimbia dai? Kama hutaki kusikia qala taala, wataka kusikia qala man? Wataka kusikia nani amesema? Wataka kusikiza miziki, mambo ya kipuuzi ambayo hayana faida, unaacha kusikiliza maneno ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo Yunus akaambiwa na Allah, hao watu wako kama hawatatubia, basi nawapatia siku 3. Hizo siku 3 watazame mbinguni, wataona ishara kadha wa kadha, ishara ambazo nitakazokuambia wataziona. Hizo ishara watakapoziona, basi wajue mimi nitaanza kuwamiminia adhabu, nitaanza kuwaadhibu. Yunus akawaambia watu wake maneno yale, kisha Allah anasema idh abaqa ila alfulki almashhun, akaondoka akaelekea sehemu za shehenini, bank, kando ya bahari, bimaana akauchada, yani akatoroka. Yeye akafanya da'wa, akalingania, kisha huyo akaondoka, ili adhabu ikija isimpate. Sasa ameondoka, amefika mahali kuna chombo cha bahari, mfano wake jahazi ama safina. Chombo kile bado muda mchache king'oe nanga. Nabii Yunus naye akaomba lift, jamani, naomba lift mnivukishe ng'ambo ya pili. Kwa kuwa Yunus alikaa na watu vizuri, akaambiwa ingia kwenye chombo. Chombo kikaanza safari. Chombo kimefika maji mengi deep sea huko, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaleta gharika, upepo mkali, bahari ikawa imechafuka, maji yakaanza kuingia kwenye chombo. Qalu, wale waliopanda kwenye kile chombo, baadhi yao wakaanza kupiga kelele na huku wanasema inna fina sahibu dhambi, kuna mtu aliyepanda kwenye hichi chombo aliyefanya madhambi. Hichi chombo kinaingia maji kwa sababu kuna mtu aliyekosea. Kosa ambalo wao walikuwa wanakusudia, wanasema kuna mtu ambaye aliyemtoroka bwana wake, aliyemkimbia bwana wake bila kuaga. Ala sabili mithal, wacha nitoe mfano ili upate kunielewa. Mfano, umeajiriwa mahali kazi kwenye kampuni, kisha ukafelewa, kuna mtu wako mmoja akafa, unatakiwa uende ukazike. Usitoke kwa hasira zako na vilio vyako kwa kuwa umefiliwa bila kuomba ruksa kwa bosi wako. Unatakiwa mwambie bosi, nimefiliwa, nipe ruksa, saa 8 sitarudi. Sasa bosi wako aridhie, akwambia inshallah nenda. Lakini wanasema watu wa zamani, ukiondoka bila kupata radhi za bwana wako ama bosi wako, kwa mfano leo ukipanda bodaboda itapata ajali, ukipanda tuktuku itapata ajali, kwa sababu bosi wako hajaridhia. Sasa watu wa zamani wanasema kuna mtu aliyepanda kwenye hichi chombo, chombo kinaingia maji kinazama, kwa sababu kuna mtu aliyekosea, bimaana aliyeondoka bila kuaga. Naam, ni nani huyo? Tukimtafuta tunamuona ni Yunus ibn Matta, ni Nabii Yunus, kwa sababu manabii wakati wanaondoka huwa wanaondoka kwa amri ya Allah. Mtazameni Nabii Musa alayhi salatu wasalam. Musa alipoondoka kwa Firaun, ni Allah alimwambia Nabii Musa, wachukue Bani Israil, wachukue Bani Israil, ondoka nao kwa Firaun. Kisha Firaun ikawa anawafukuza Nabii Musa, mwisho.
Akaangamia kwenye bahari. Tazameni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutoka Makka kuelekea Madina. Ilikuwa ni amri ya nani? Ilikuwa ni amri ya Allah kuja kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, watoke Makka waelekee Madina. Sasa Yunus anaondoka kwa watu wake kwa amri ya nani? Ndio anaenda kupata shida kule. Sasa Allah anasemaje? Allah anasema fasahama fakana minal mudhadhin, wakapiga kura. Kila aliyepanda kwenye chombo ni sharti apige kura ili tumjue ni nani ambaye aliyemtoroka bwana wake. Tukishamjua tumshike, tumrushe baharini. Afadhali afe mtu mmoja kuliko kuangamia jahazi zima. Tukubali tufe sote jamani, kama ni yeye ndio tumshike, tumrusheni. Wanapiga kura, kura inamwangukia Yunus. Je, walimrusha? Qalu, baadhi ya watu wakasema Yunus huwa rajulun salih, Yunus ni mtu mwema. Leo tunasema VIP, very important person, yani mtu mheshimiwa. Wewe unaweza shika mtu mheshimiwa mrushe baharini, kama vile MCA, MP, hawa ni watu waheshimiwa, na watu waheshimiwa huwa kawaida ni watu wenye kupendwa na watu. Kwa hivyo afadhali tupigeni kura mara ya pili, mwangukie mtu mwingine mlala hoi. Wanapiga kura mara ya pili, imwangukie mtu fukara maskini vile, bado kura ikamwangukia huyo huyo Yunus. Wakaanza kuleta sababu ya pili, jamani, hii kura hapa ni kana kwamba tumeikosea. Wengine wanasema ndiyo tumekosea, turudieni. Wanarudia tena, kura inamwangukia huyo huyo Yunus. Subhanallah. Msikilizeni Allah anasemaje katika hadithi al-Qudsi. Allah anasema anta turidu wa ana uridu wala yakunu illa ma uridu fa in sallamta li al-amra fima uridu kafaituka ma turidu wa in lam tusallim li al-amra fima uridu at'abtuka fima turidu wala yakunu illa ma uridu. Allah anasema anta turidu, we mwanadamu wataka yako yawe, wa ana uridu, na mimi Allah pia nataka yangu yawe, wala yakunu illa ma uridu, lakini hayatakuwa ya mwingine yoyote isipokuwa yale yangu Allah ninayoyataka ndiyo yatakayokuwa. Kwa hivyo cha kufanya ni nini? Tufuate ya Mungu yetu yawe na ya Mungu pia yawe. Tusipofuata ya Allah yetu hayatakuwa, lakini bado ya Allah yatakuwa. Sasa wanadamu sisi tuna ile kupendeleana pendeleana. Wali give up, walichoka, walisema sasa tutarudia mara ya mwisho, kisha tumshike Yunus, kama kura itamwangukia yeye tumrushe baharini. Waliporudia mara ya mwisho kura ikamwangukia Yunus. Je, walimrusha? Wanawazuoni wengine wanasema Yunus alisema, jamani, msinirushe, nitajirusha mwenyewe. Na mimi nakunasihini, maanake sisi sote ni wapwani na tunaishi kando ya bahari. Hata wewe ukienda baharini, shekhe, usikubali kurushwa, maanake watu wakikurusha shekhe, hujui utaangukia kichwa kichwa, bavu bavu, shekhe, utaumia. Shakwambia kabisa. Yunus alijua hawa watu wakinirusha hawa watanirusha kama gunia bovu. Fasahama fakana min almudhadhina faltaqamahu alhut wa huwa mulim. Alipojirusha baharini, samaki mkubwa wanamuita hut, tewa, anamwona bin Adam anapiga piga maji, anasema ndicho chakula changu kile. Allah anakataa. Allah anazungumza na samaki, anamwambia sicho chakula chako hicho. Allah akamwambia samaki, lakini nakupa ruksa, nenda kammeze huyo. La tuksir lahu adman wala tuftish lahu lahman, nenda ukammeze kwa masharti. Wakati unammeza Yunus usivunje vunje mifupa yake wala usichune chune nyama yake, kwani sicho chakula chako. Muhifadhi katika tumbo lako akiwa mzima. Samaki akaenda kammeza Yunus. Yunus akakaa ndani ya tumbo la samaki. Imam Jafar anasema alikaa siku moja, wiki moja. Sheikh Muhammad anasema alikaa siku tatu. Tumwacheni katika tumbo la samaki, tutamtoa siku nyingine. Maudhui yetu sisi hapa ni tauba, faida ya kutoka chozi kwa ajili ya Allah. Nini faida ya kutoka chozi kwa ajili ya Allah? Na huu ni mwezi mtukufu Ramadhani, ndugu zangu. Unashindwa kusimama usiku wewe, na wewe ulioa unashindwa kumwamsha mke wako usiku, mkasali mkatoka chozi kwa ajili ya Allah, faida yake nini? Yunus wakati yuko ndani ya tumbo la samaki, watu wa Ninawa wamebakishwa peke yao. Tayari walipotazama mbinguni wakaona zile ishara ambazo Yunus alizosema, wakajua kweli Yunus alikuwa nabii, ametabiri kitu.
Wapi? Tumwambie tuko tayari kurudi kwa Mungu, tumwambie tuko tayari kurudi kwa Allah. Yunus anatafutwa maskani haonekani, Yunus anatafutwa nyumbani haonekani. Tufanye nini na nabii wetu hayupo? Hili ni swali linakuja kwa Waislamu wa Shanzu. Tufanye nini sisi watu wa Shanzu wakati Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hayupo tayari, yuko katika mgongo wa ardhi ameshafariki, na tumefanya madhambi na madhambi. Wengine tunaenda baharini tunafanya maasia, wengine tunakaa maskani tunafanya maasia. Sisi watu wa Shanzu tufanye nini wakati kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad tayari yuko kaburini? Sisi tayari tutafanya nini? Na hatujui tutakufa lini. Sasa watu wa Ninawa wanaulizana, ndugu zangu Waislamu, watu wa Ninawa wanasema nabii wetu Yunus hatumuoni. Wanaume wote wakasema hebu tujikusanyeni sehemu moja kisha tuanze kulia. Wakawa wanasema fa in lam tabku fatabaku, kama hamwezi kulia jilizeni. Kuna wengine maskini hawajui kulia, mtu ukimwambia lia utafikiri wakohoa, mwingine ukimwambia lia utafikiri wacheka. Sasa wakawa wanasema fa in lam tabku fatabaku, kama hamwezi kulia jilizeni. Wakawa wanatafuta namna tu ili mradi walie. Wanaume wakawa wanalia, tusamehe makosa yetu sisi akina baba, Mwenyezi Mungu tumekukosea. Allah anawatizama akina baba, wakaona kile kilio chao Mwenyezi Mungu hatawasikiliza, wataadhibiwa vivyo hivyo. Akina baba wakaenda nyumbani wakaambia akina Mayo, akina Hoyo, na nyinyi lieni huko, tusaidieni kulia. Akina Hoyo na wao wakajikusanya sehemu moja, kisha wakaanza kulia, Mwenyezi Mungu tusamehe sisi akina mama ni wadhaifu na mabwana zetu na watoto wetu. Akina mama wakaona kile kilio chao Mungu hatawasikiliza, wataadhibiwa vivyo hivyo. Wakaenda nyumbani, mtoto anaomba chakula, mama naomba chakula, nipe chakula changu. Mtoto, mama anamwambia la, sikupi chakula. Kipo chakula lakini anambia sikupi chakula. Mtoto analia, mtoto akilia, mama anasema anamsaidia baba yake kulia. Watoto wengine wakawa wanachezea vidude vyao, vitu vya kuchezea, mama anawapokonya vile vitu, leteni hivyo vitu hapa, msichezee. Alafu watoto wanalia, watoto wakilia, mama anasema anawasaidia baba yao kulia. Fa in lam tabku fatabaku. Sheikh Abdul Hamid Kishki katika kitabu chake kinaitwa Ahsanul Qasas, hichi pia ni Qusasul Anbiyai, katika ukurasa 350 utajisomea mwenyewe. Anasema haikutosheka wanadamu kulia, wanadamu waliingia katika zizi la kondoo, la mbuzi, la ng'ombe, wakaanza kutenganishwa wanyama, wanachukuliwa ng'ombe wanatengwa katika zizi lingine, kisha wanachukuliwa ndama. Ndama ni watoto wa ng'ombe, wanatengwa katika zizi lingine. Wale ndama wakiona mama zao ng'ombe wanalia, wanataka kwenda kunyonya kwa mama zao. Mbuzi katika zizi lingine, watoto wa mbuzi katika zizi lingine, kondoo katika zizi lingine, watoto wa kondoo katika zizi lingine. Wanadamu ndio walifanya hivi ili wanyama na wao walie, wawasaidie wao kulia, Mungu asikie kilio chao. Fa in lam tabku fatabaku, kama hamwezi kulia jilizeni. Njoo katika zama zetu za leo, kijana wa Kiislamu analia eti kwa sababu mchezaji wa mpira amekufa. Mwenzake anamwambia Mudi, usiwe na wasiwasi, tutamnunua yule Chelsea namba 6, tutamnunua mwingine. Mwingine analia kwa sababu ya mpenzi wake amemwacha, katumiwa message I don't love you, I hate you. Si mkewe, demu lake. Anamwambia angalia, Ali, angalia, anipendi tena huyu. Alafu analia, sio na wasiwasi, nitazungumza naye mimi shemeji yule, nitazungumza naye. Wewe ushawahi kulia kwa ajili ya madhambi yako ama unasubiri ufe tukutie kaburini? Sisi tuliobakia hai tuanze kukulilia. Fa in lam tabku fatabaku al'an, maadamu mwezi mtukufu Ramadhani umekupata na hili ni kumi la maghfira, kumi la msamaha, ndugu yangu na kunasihi na nausia nafsi yangu, simama usiku. Kama umeoa mwamshe mke wako usiku, salini usiku, alafu tokeni machozi kwa ajili ya Mungu. Sema Mwenyezi Mungu, kuna madhambi mengine tumeyasahau, wewe unayakumbuka, basi tusamehe, na yale ambayo tunayakumbuka tusamehe Mwenyezi Mungu, angalau tukiondoka duniani tuondoke na kalima ya la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. Watu wa Ninawa wanalia, tuwaacheni watu wa Ninawa waendelee kulia. Yunus ibn Matta alifanya nini katika tumbo la samaki? Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Astaghfirullah. Alhamdulillah Alladhi a'ta abadahu kitaban kashams wa duhaha wa bisunnatihi kalqamari idha talaha man tamassaka bihi ma'asha fi an-nuri kan-nahari idha jallaha wa man a'rada anhuma dhalla fi dhulumati kal-layli idha yaghshaha. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad sayyidul jinni wal insi sayyidul arab wal ajami wa ala alihi wa sahbihi wa man ihtada bi hadi ila akhir zaman. Qala Allah ta'ala fi tanzil wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Wa qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam man taba qabla an tatlu'a ash-shams min magharibiha taba Allahu alayhi. Ikhwata al-iman, ahbab rasulillah. Ndugu zangu katika imani, wapenzi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tukimalizia khutba hizi, yauman ma, siku moja, jaa gharabi ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam faqal, alikuja Mwarabu mbele ya Mtume kisha akaanza kumuuliza maswali. Sikilizeni swali ambalo Mtume anaulizwa: ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, aqribu rabbuna fanunaji am ba'idu rabbuna fanunadi, hebu tuambie Mungu yuko wapi? Hata wakati tunamuomba kama yuko mbali tuambie, tupige kelele ndio atusikie. Kama Mungu yuko karibu tuambie, tutoe sauti ndogo atusikie. Fasakata nabii, Mtume alinyamaza. Kwa nini alinyamaza? Allah anasema wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, hasemi kwa matamanio ya nafsi yake Bwana Mtume, isipokuwa anachokisema ni ufunuo kutoka kwa Allah. Aliponyamaza alipasua mbingu saba malaika Jibril alayhi salatu wassalam kumletea majibu Bwana Mtume aweze kumjibu. Alipokuja pale Jibril akamwambia, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i idha da'an falyastajibu li waliyu'minu bi la'allahum yarshudun. Sitaweza kutafsiri sana kwa sababu muda umetuacha, lakini nakumbuka tukimalizia kisa kimoja, Nabii Suleiman alayhi salatu wassalam alikuwa na farasi. Hawa farasi wanaitwa Jiyad, mmoja anaitwa Jawad, wametajwa ndani ya Qur'ani katika sura 38. Farasi hawa wana tabia kusimama kwa miguu mitatu, wakisimama mguu mmoja mbele wanapenda kukunja, kisha wako na maringo. Kuna muda maalum Nabii Suleiman ameweka, ukifika anamtaja Allah. Lakini siku moja alisema, hebu wafungueni farasi wangu, wapitisheni hapa mbele ni wapapase. Anapita farasi mweusi, anapapasa shingo, miguu, anapita. Anapita mweupe, anampapasa, anamwangalia, anapita. Kule kuangalia farasi mara kwa mara, kile kipindi cha kumtaja Mungu kikapita, akasahau kwa sababu ya kuangalia farasi. Unajua Nabii Suleiman alisemaje? Alisema natoa amri farasi wote wachinjwe. Farasi analiwa. Japo wakati wa Bwana Mtume alisema tupunguzeni kula, kwa sababu ni kipando ambacho tunakipanda kwenda nao kwenye vita. Tukiwala wote kwenye vita tutaenda na nini? Tutaenda kwa miguu. Kwa hivyo alikuwa analiwa. Kwa hivyo akasema wote wachinjwe hawa farasi, kwa sababu hawa farasi wamenishughulisha mimi nisiweze kumkumbuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo kinachotushughulisha ni nini? Ni TV, televisions ama smartphone, simu. Kuna adhini wa maghrib ama ishai, Allahu akbar, Allahu akbar, ombe Mungu, Mungu nisamee leo timu yangu Chelsea, Manchester, Mungu nisamee. Kesho tena kijana anaweza sikia haja kubwa haja ndogo, lakini chooni pia haendi, anazuia pale pale. Anaona akienda chooni tu timu yake inafungwa goli, anazuia pale pale. Wewe unaonaje mpira umeisha, alafu kipindi cha faradhi cha Isha Maghrib kimeisha, uanze kuleta mawazo kama vile Nabii Suleiman. Useme Suleiman alichinja farasi wote na hii TV, hebu nitafute bakora ya bangi kwa wapi nivunje TV. Jamani, sijasema tukitoka hapa tukavunje ma TV. Nasema tukitoka hapa tumtajeni Mwenyezi Mungu msikitini mpaka majumbani. Mwenyezi Mungu atujalie katika haya, tuwe katika wale alladhina sami'una alqawla fattabi'una ahsana. Nitaomba inshallah baada ya sala, mimi kama mgeni wenu, japo si mgeni sana, naomba subra baada ya sala kwa dakika chache, kwa sababu kuna wageni wako hapa. Hapa tunaswali na wageni. Hao wageni nitakao nisimame hapa mbele, muwaone, muwatazame, kisha nyinyi mtanishauri mimi nini cha kufanya. Hayo mambo tutayafanya kwa muda mchache, kisha tutie dua tuweze kutawanyika. Naomba baada ya swala tufanyeni subra inshallah. Ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallahi wa qala ta'ala inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma arda anil khulafai al-arba'ati al-kiram Abu Bakr as-Siddiq wa Umar bin al-Khattab wa Uthman bin Affan wa Ali bin Abi Talib wa an jami'i sahabati Rasulillah ajma'in wa tabi'in lahum bi ihsan ila yawmiddin. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat.
الأحياء منهم والأموات. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم يذكركم واشكروا نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. أقم الصلاة.
الله أكبر، الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، حي على الصلاة، حي على الفلاح، قد قامت الصلاة، قد قامت.